Msikilizaji, kumbuka unayo nafasi ya kutuandikia maoni kuhusu taarifa utakazozisikiliza jioni hii, na kwenye ukurasa wetu wa Facebook na Instagram anwani yetu ni DW Kiswahili. Tunaanzia huko nchini Kenya. Leo kumefanyika ya kuapisha gavana 5 kaunti 40 nchini Kenya alioshiriki katika uchaguzi wa Agosti 9. Mwandishi wetu Thelma Mwadzaya ametutumia ripoti ifuatayo.
Kwa mara ya kwanza magavana wa kaunti 45 wameapishwa siku moja katika muda sawa kote nchini kulingana na utaratibu. Awali magavana walijiamulia siku ya kuapishwa baada ya kutangazwa washindi. Katika kaunti ya Nairobi, Gavana Johnson Sakaja alisisitiza kuwa ni muda sasa wa kufanya kazi ya kuwahudumia Wakenya.
This work begins today, the 25th of August.
Anasema kuwa hakuna muda wa kupoteza na kuwa yuko tayari kufanya kazi na kila mtu pasina kujali asili yake. Akihudhuria sherehe ya kumwapisha rasmi gavana wa kaunti ya Nairobi, Rais mteule William Ruto aliahidi kuwa serikali yake itatimiza wajibu wake ipasavyo.
We will be available to work with you because
Rais mteule William Ruto aliweka bayana kuwa hela za kufadhili operesheni za kaunti zitatolewa kwa wakati na hakuna atakayekwepa kulipa kodi, nayo sheria itadumishwa na wote.
Asanteni sana, nawatakia baraka ya Mungu.
Wakati huo huo, naibu wa rais mteule Rigathi Gachagua alihudhuria sherehe rasmi ya kumwapisha gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga iliyofanyika kwenye stendi mpya ya basi iliyoko mjini Nyeri. Kwa upande mwingine, mkurugenzi mkuu wa idara ya huduma za jiji la Nairobi, Meja Jenerali Mohamed Badi, amesema yuko tayari kumkabidhi gavana mpya Johnson Sakaja majukumu aliyoyasimamia kuanzia wiki ijayo. Yote haya yakiendelea, Fatuma Achani amekuwa gavana wa kwanza mwanamke kuapishwa kwenye eneo la Pwani. Gavana huyo mpya wa kaunti ya Kwale alihudumu kama naibu wa gavana kwa vipindi viwili tangu mwaka 2013.
Mama ni wa Wakwale wote. Ndugu zangu, siasa imeisha, sasa ni kufanya kazi. Waliokuwa upande mwingine, mimi nawaomba mtuunge mkono, tuoneshe kuwa mwanamke anaweza, na inshallah kazi itafanyika.
Kaunti za Mombasa na Kakamega zinasubiri kuwachagua magavana wapya Jumatatu ijayo baada ya zoezi hilo kuahirishwa. Wakati huo huo, mgombea mwenza wa urais wa Azimio la Umoja One Kenya, Martha Karua, alikuwa Homa Bay kushuhudia shughuli ya kumwapisha rasmi Gladys Wanga kwenye uwanja wa michezo wa Homa Bay. Ifahamike kuwa jumla ya wanawake 7 wamejinyakulia nafasi za ugavana kufuatia uchaguzi mkuu uliopita. Nao ni Fatuma Achani wa Kwale, Gladys Wanga wa Homa Bay, Susan Kihika wa Nakuru, Wavinya Ndeti wa Machakos, Anne Waiguru wa Kirinyaga, Cecily Mbarire wa Embu na Kawira Mwangaza wa Meru. Wakati huo huo, wabunge wameanza mchakato wa kujifahamisha na utaratibu wa majukumu yao wakisubiria kuapishwa rasmi. Thelma Mwadzaya, DW, Nairobi.
Msikilizaji, tunabakia kwenye kanda hiyo hiyo. Utabiri mpya uliotolewa leo kuhusu mvua za msimu wa mwezi Oktoba na Disemba katika kanda ya mashariki na pembe ya Afrika unaonyesha kutakuwa na uhaba mkubwa wa mvua hizo za mwisho wa mwaka zinazotegemewa kwa uzalishaji wa chakula. Utabiri huo uliochapishwa na kituo cha ufuatiliaji mwenendo wa hali ya hewa cha Jumuiya ya Mataifa ya Pembe ya Afrika IGAD ICPAC unasema nchi za Kenya, Ethiopia, Somalia na maeneo kadhaa ya Uganda na Tanzania ndiyo zitashuhudia hali mbaya. Kutaka kujua zaidi kilichobainishwa muda mfupi uliopita, nimezungumza na Collision Lore, afisa mwandamizi wa kituo hicho cha utafiti, na kwanza nimemuuliza hali itakuwa mbaya kiasi gani?
Huu ni msimu wa tano mfululizo tangu tuanze kupata mvua haba. Mvua imekuwa haba misimu sasa imepita tano. Utabiri wetu tunatumia mbinu tatu na zote zinaonyesha kwamba mvua itakuwa ni kidogo mno katika msimu wa mwezi wa 10, 11 na 12 mwaka huu.
Na kwa kawaida kanda hiyo mnayoizungumzia huwa inapata wastani wa kiwango gani cha mvua, na huu mnaotabiri nyinyi utakuwa wa kiwango kipi?
Kawaida huwa juu ya wastani. Kawaida katika msimu huu wa mwezi wa 10, 11 na 12 huwa ni juu ya wastani. Walakini safari hii utabiri wetu unaonyesha kwamba itakuwa ni chini ya wastani, chini ya kawaida. Kufeli kwa misimu yote hiyo unaathiri kwa pakubwa usalama wa chakula, na kuna maanisha kwamba ni lazima kuwe na njia mbadala ya kuwasaidia wananchi ili mradi waweze kujimudu hapo mbele.
Nini kimechangia hali hii kwenye kanda hiyo?
Kuna mambo mengi. Unajua, huwezi kusema ni kitu kimoja tu pap ni kile. Kuna mabadiliko ya tabia nchi, hilo jambo la kwanza. Jambo lingine, kuna mambo kama kwa mfano kutotaka kubadilisha dhana, na kwa sababu ni muhimu sana watu wabadilishe dhana. Utapata kwamba watu kwa mfano wanapanda mahindi katika hili eneo karibu zima, watu wanapanda mahindi. Ukiwaambia kwamba mvua haitoshi, bado wanaona mahindi ndio usalama wao wa chakula.
So ni muhimu watu wajaribu kuingilia chakula, vile vyakula vya asili vya zamani kama mihogo, kama nini, kwa sababu watu hawaangalii hayo. Ni muhimu sana. Jambo lingine pia ni kujaribu kutumia mbinu za kisasa za kilimo na kujaribu kuhifadhi maji, uvunaji wa maji, haya yote inatakiwa. Walakini kuna mambo mengine sisi wenyewe tunaweza kufanya ili kujaribu kupunguza matatizo haya.
Mapendekezo haya ambayo unajaribu kuyazungumzia ya kubadili aina ya mazao yanayolimwa, teknolojia ya kuvuna maji ya mvua kwa mfano, yote nadhani ni ya muda mrefu, muda wa kati na mrefu. Msimu unakaribia mwezi wa 10, wa 12, wakulima watakwenda mashambani, hali ya mvua itakuwa duni.
Naam. Naam.
Walau katika kipindi hiki kifupi kinachokuja wanaweza kufanya nini?
Panda vitu ambavyo vinaweza kuweza kuvunwa kwa haraka. Kwa hiyo mvua kidogo itakayokuja itawaokoa. Si kwamba ni kubaya kote. Uzuri ni kwamba ukiweza kubadilisha dhana na kuweza kuangalia kilimo njia nyingine, kuna manufaa pia.
Mmetoa ushauri wowote kwa serikali nini ifanye? Mmezishauri nini?
Tumekusha kuwapa kama wanasayansi, tumewapa kila jambo ambalo wanapaswa kujua kuhusu huu msimu unaokuja, na ya kwamba mwezi wa 10, 11 na 12 kutakuwa na matatizo haya. Kwa hiyo tuvune maji ikiwa tunaweza. Pili, tugeuze kama tusipande ile vyakula vya kawaida ambavyo vinahitaji mvua nyingi. Pili, tuhakikishe kwamba kama kuna mambo ya unajua kuna maradhi mengine yanakuja shauri ya ukosefu wa maji, maradhi kama hayo lazima tuone ni vipi tunaweza tukafanya kuzuia mapema kabla hajaanza.
Ni Colison Lori, afisa mwandamizi wa kituo cha ufuatiliaji mwenendo wa hali ya hewa cha Jumuiya ya Mataifa ya IGAD.
DW tunavuma kwa kishindo.
Maafisa wa Wizara ya Mambo ya Nje na Uhamiaji nchini Uganda wamethibitisha kuwa zoezi la kuwarudisha nyumbani raia wake waliokwama huko Falme za Kiarabu limeanza. Takriban raia 1,000 au zaidi wa Uganda waliozuiwa katika gereza moja mjini Dubai watarejeshwa nyumbani. Hii ni baada ya kupatikana wakiwa hawana vibali wala kazi, huku wengi wao wakiwa ni waathirika wa biashara haramu ya utoroshaji watu. Mwandishi wetu mjini Kampala, Lubega Emmanuel, ametutumia taarifa ifuatayo.
Mamlaka za milki ya Kiarabu zimeamua kuwalipia tiketi za ndege raia wa Uganda waliokuwa katika taifa hilo kinyume na sheria za uhamiaji za nchi hizo. Lakini kwa mujibu wa maafisa wa wizara za mambo ya nje na uhamiaji nchini Uganda, raia hao hawana vibali vyao vya kusafiria. Wanadai kuwa waajiri wao waliopokonya vibali hivyo mara tu walipowasili kufanya kazi. Wengine wanadai kuwa watu waliowatapeli na kuwapeleka Uarabuni waliwataka kukabidhi vibali vyao vitumiwe kuwatafutia kazi, ila wakatoweka navyo. Afisa anayeshughulikia masuala ya kukabiliana na utoroshaji watu Agnes Igoye amefahamisha kuwa Wizara ya Masuala ya Kigeni inashirikiana na ile ya uhamiaji kutoa vibali vya muda kwa watu wapatao zaidi ya 1,000.
Tell you exact how many people
Kwa sasa hatuwezi kuelezea idadi kamili ya wale watakaosaidiwa kurudi nyumbani na pia kuhusu ni akina nani wamepigwa marufuku ya muda kwenda nchi hizo.
suspended.
Kulingana na maafisa wa Wizara ya Kigeni, wengi watakaorudishwa nyumbani kuanzia leo Alhamisi ni wanawake na wasichana waliotoroshwa baada ya kudanganywa kwamba wangepata kazi katika mataifa hayo. John Msinguzi ni afisa wa Wizara ya Kigeni.
Earlier on, we thought these were just people going for employment.
Awali tulidhani hawa ni watu ambao walikuwa wakienda kufanya kazi, lakini sasa tumegundua kuwa wengine huenda huko wakiwa na nia tofauti ambazo zinafahamika na wale wanaowapeleka na wale wanaowapokea.
Them and those who receive them.
Kile ambacho hadi sasa kinashangaza ni kwa nini serikali ya Uganda haijachukua hatua kabambe kukabiliana na wimbi la utoroshaji watu licha ya taarifa kadhaa kuelezea kuwa makampuni fulani yanaendeleza maovu hayo. Waziri wa uchukuzi wa Uganda Musa Ecweru, ambaye ni mdau maarufu katika kupigania haki za uhamiaji, amesema
They know for sure that when they promise children that they are going to work in the
wanajua kwamba wakiwaahidi watoto wa kike kwamba wanakwenda kufanya kazi watakubali. Ukweli ni kwamba wanawapeleka kushiriki biashara ya ngono, hasa kwa watoto wa kike.
sexually, particularly the girl children.
Naye Anet Kirabira, ambaye ni mratibu wa mtandao wa kupambana na utoroshaji watu, ameongezea hivi:
Or sometimes when we disregard
wakati mwingine tukipuuza baadhi ya stakabadhi tunazosaini tunaweza kujikuta hatarini kwa sababu huna kukutetea.
to defend you.
Hadi wakati wa kuandaa taarifa hii, Wizara ya Masuala ya Kigeni imeweza kuwasilisha vibali 254 kwa raia ambao watasafiri wakati wowote kurudi nyumbani Uganda. Lubega Emmanuel, DW.